Alhamdulillah wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man labba da'watahu ila yawm al-ba'th wan nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada rehma na amani zimwendeke kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlize na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataokubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninashahidilia na kumtangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal. Ndugu zangu, maudhui ambayo nimeandaliwa kuiongelea siku ya leo kama nilivyoombwa na vijana wa Al-Amn TV kwamba nizungumzie ubora wa kuwafuturisha ndugu zako Waislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kikao hiki ni cha maandalizi ya kuweza kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kabla ya kuianza maudhui yangu, na haka ni ka sentence ambapo nitawaomba ambao wako wanakamata video kawa ni ka sentence ka peke yake, kwa sababu bado tuko katika niseme vita vikubwa, lakini si vikubwa kihivyo kama inavyoeleweka. Bado tuko tunapigana na kuwafundisha watu, kuwaonyesha kama Waislamu wa Burundi sisi ni ahlus sunnati wal jamaa. Alhamdulillah, sisi ni watu wa sunna, tunapasha kwenda mbali na kila kilichozuliwa na wazushi, watu wa bid'a. Waislamu hivi nakueleza, kuna watu wa bid'a wameingia wako nchini Burundi kutoka Omani. Kesho na kesho kuna hawa, yawezekana wakawa na tansiki na uongozi. Si vibaya kama wametoka Omani kama watu wa bid'a wakaja katika uongozi, kama kutembelea uongozi, lakini kusiwe sensibilisation za kuwatafuta watu katika watu wetu ati waende wakawasikilize hawa watu wa bid'a. Tuna uhakika kwamba na hiyo bid'a sasa hao watu wa Omani sasa ambao ni maibadhi ni mbaya zaidi kuliko hata yenye tuko tunapiga vita sisi. Sasa ni taarifa tu tunaitoa na tambihi, mkisikia kwamba sijui kuna mashehe wametoka Omani, kuna Waislamu wametoka Omani, na kuna taarifa yawezekana kwamba waliingia jana mufti kutoka Omani. Kuna maibadhi wengi tu wapo, misikiti ya ibadhi ipo, akatembea misikiti ya ibadhi. Sasa hili ni jambo ambalo tunalisema, tunakulinganieni, jueni na muelewe, bado tuko katika vita vikubwa vya kuwalingania watu ya kwamba Uislamu Burundi ni watu wa sunna na sio watu wa bid'a. Sasa pale mtakapotangaziwa baadhi ya vikao vya hao watu wa bid'a, basi mjue ni namna gani mtajua la kufanya, lakini tumekwisha kuelezeni na kuambieni. Maana kesho na kesho kutwa isionekane kwamba walikuja wakina fulani wakasema, lakini walipokuja hawa hawakusema. Jamani, nimesema. Tuingie sasa katika maudhui yangu ambayo inasema kwamba fadhila za kuwafutarisha watu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kabla ya kujua fadhila za kumfuturisha Muislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna haja ya kujua kwanza hata faida zenyewe na fadhila za wewe kama wewe kuweza kufuturu, ili upate pia faida za kuweza kumfuturisha mwenzako. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل عمل ابن آدم له الحسنة بعشر أمثالها. ثم قال الله عز وجل: إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به، إنه ترك شهوته Wa ta'amahu min ajli. Lisaili farhatani, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqai rabbih, wala khalufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihi lmisk. Hadithi anatueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyotokana na Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, anasema ya kwamba kullu amali ibni adama lahu, kila kitendo anachokitenda mwanadamu ni cha kwake. Kwa nini Mtume aliashiria kuonesha maneno haya ya kwamba kullu amali ibni adama lahu, kila anachokitenda mwanadamu, swala, sadaka, matendo mazuri, maneno mazuri, kuwaheshimu wazazi, lahu, yani vyote hivyo ni vya kwake Allah. Maanake Mtume akaashiria kwamba ni vya kwake kwa vipi? Maanake alifika anaambiwa na ujira wa hivyo vitendo atakavyovifanya, akasema alhasanatu biashri amthaliha, maanake hicho kitendo chochote atakachokifanya cha kheri, aelewe ya kwamba jema atakalolifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa ya kwamba tendo lile amelifanya mara 10, ila sab'i miati dhifin, mpaka mara 70. Kwa maana ya kwamba ikiwa kama umeswali rakaa mbili za kabla dhuhuri, unaandikiwa ya kwamba umeswali rakaa 20. Na jambo lolote utakalolifanya la kheri, Mwenyezi Mungu amekwisha andika ya kwamba utalipwa kama umelifanya mara 10. Kinyume yake jambo la shari, ukilifanya jambo la shari unalipwa ya kwamba umefanya mara moja. Hii ndiyo huruma ya Allah na mapenzi ya Allah dhidi ya waja wake. Sasa kullu amali ibn adam la, kila anachokitenda mwanadamu ni cha kwake. Kwa sababu gani? Mtume alieleza ujira unaopata katika kile unachokitenda, akasema ya kwamba alhasanatu biashri amthaliha. Tambua na uelewe ya kwamba kile kitendo unachokifanya ambacho ni cha kheri unalipwa ya kwamba umekifanya mara 10, ila sab'i mi'ati dhifin, mpaka mara 70. Kisha thumma qala Allahu azza wa jalla, kisha akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa siyam, illa siyam, isipokuwa saumu, fa innahu li, saumu sasa ni mimi, ni yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndio ninayetoa malipo ya saumu. Allahu akbar! Yani Allah kwa ukubwa na wingi na uzito wa ujira anaoupata ndani mtu ambaye aliyesaumu, Allah hakuweka hata kusema kwamba unapata ngapi, maanake ni vingi, ni vingi, na mimi ndio ambaye ninayejua. Akasema ana ajzibi, mimi ndio ninajua malipo yake. Kwani innahu taraka shahwatahu, huyu tazama na uangalie, ameacha matamanio yake, anamuona mke wake, anamuona mume wake pembeni yake, lakini anapomtazama shahawa zake anavunja kabisa. Shahwatahu, ameacha matamanio yake. Wa ta'amahu, na akaacha chakula chake. Wa sharabahu, na akaacha kinywaji chake. Min ajli, kwa sababu yangu mimi. Lisaimi farhatani, ni hakika kuwa mwenye kufunga yuko na furaha mbili. Lisaimi farhatani, mwenye kufunga yuko na furaha mbili. Farhatun inda fitrihi, furaha ya kwanza anayoipata mwenye kusaumu ule wakati anapofuturu. Wa farhatun inda liqai rabbih, na furaha ya pili ataipata wakati ule anakwenda kuonana na Allah subhanahu wa ta'ala, kupokea sasa ujira wa saumu aliyoifunga. Farhatun inda fitrihi, Muislamu lisaimi farhatan, kila Muislamu anayefunga aelewe na kutambua ya kwamba ana furaha mbili. Furaha ya kwanza farhatun inda fitri, yani kwanza Furahi wakati wa kufuturu kwake. Waislamu, na hili si ligeni kwa kila mtu miongoni mwetu. Nani ataniambia kwamba anapokuwa ameshinda na saumu hapati furaha wakati wa kufuturu? Hakikisha kwamba tumbo liko wazi, kiwi kikali, alafu sasa wakati ule unapoiona ndizi yako, maji yako ya baridi, juisi yako, uso umekunjama, umelegea kabisa. Sasa tazama wakati unapofuturu, na hili liangalieni hasa misikitini kwetu siku ya mwezi wa Ramadhani, utizame nyuso za watu bado dakika 5 adhana itoke, na uzitizame nyuso za watu baada ya dakika 5 adhana kutoka. Manake utatizama kama nyuso kama kwamba zinatishatisha, yani utasema watu wana magomvi, lakini wanapokuwa wamefuturu nyuso unaziona zinafanya nini? Zinanyooka, watu wanacheka, watu wanafurahi. Na hii mashaallah, unamkuta mtu amekaa na ndizi yake, amekaa na maji yake, ananyong'onyea, ananyong'onyea, kazi yake tu ni kutizama saa. Du, bado dakika 5, wallahi somo leo ni hatari. Huu ni uhuni. Kwanza unapata dhambi. Dhambi ya kwanza, umetupokonya udakika wetu wa kuendelea kujilia zetu. Mtu yuko anapiga zake msosi, anasikia msosi umefika kwenye kufika, anajua kabisa ni kule na dakika 50, anasikia muadhini kiherehere, Allahu Akbar, na dakika 25 wakati na dakika 50. Ya Allah, mtasema ya Allah, mbona usiache kula, piga msosi mpaka na dakika 50. Kisa kiherehere muadhini. Kwanza wewe muadhini, dhambi ya kwanza unakuja kuipata, kwanza umeadhini wakati bado haujaenea. Dhambi ya pili, unatunyang'anya udakika wetu wa kula. Kwa hiyo tunarudi kule kwamba kwenye furaha ya mwenye kufunga, mtizame mwenye kufunga. Na ndio kwa maana Muislamu ni vizuri changia hii furaha na huyu unayemuona yuko pembezoni mwako. Wallahi, kuna wakati mtu anakuja tu msikitini hana chenye atafuturu, hana maji, hana ndizi. Unamkuta mtu amekaa na kiguruwe kirefu chapata hapa, shekhe, anamenya anamenya anamenya, Allah, anapiga pafu ya kwanza, jamani, anamtizama, anapiga pafu ya pili. Shekhe, muangalie huyu ndugu yako aliyekuja hana chochote. Ujue kama unapomfuturisha utakuja kuona thawabu gani ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziandaa juu ya mwenye kufunga. Hivyo basi, kitu kingine Waislamu, tuwe na tabia ya kuharakia kufuturu. Yaani mtu hakikisha kwamba adhana ikitoka, muda ule wa adhana ukienea, harakia ukitaka uonekane huko mroho, na sio vibaya mtu kuwa mroho wakati wa kufuturu. Juu kuna wakati mtu anakaaga hivi na ndizi yake, mfano kadiri sasa zinavyoenea ndio kisi mkono unakwenda unapanda, unabaki dakika moja, mkono unapanda, imeenea, mkono unapanda, anakaa sasa hapana, subiri, wapo hapo. Uwe na tabia ya kuharakia kufuturu, na hasa hapa ninaingia kwa wakina mama. Mwanamama unamkuta kwamba anapokuwa yuko anapika nyumbani kwake, wakati wa kufuturu umeenea, yeye anashughulishwa sana na kula kupika ile chakula ambayo watakayokula baada ya kufuturu, anashindwa kushughulishwa. Kwanza acha mwanamama, harakia ingalau kunywa hata maji, kama alivyotueleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuwa adhana inapotoka, muda wa kufuturu unapokuwa umeenea, alikuwa Mtume anafuturu vitu vibichi vibichi, yani vitu vyenye mchanganyiko mchanganyiko wa maji. Akatwambia Mtume, mtu ambaye atakayetaka kufuturu basi anywe maji, akikosa maji anywe tende, ale tende. Subhanallah, Waislamu, hivi haya mafunzo ya Mtume, attention, Mtume anapokuwa yuko anaongea ni vizuri kuweza kufuata mafunzo ya Mtume, kwa sababu Mtume hafanyi kitu ila kina faida, kwamba mtu tumbo limeshinda halina kitu, utumbo umeshinda hauna kitu, uko wazi. Sasa ati inafikia saa 12, ndio maana Mtume akasema utayarishe ule utumbo kwa kuwekea kitu yani kilaini laini, kitu kilaini laini, ili kile kitu kilaini kiende kikatayarishe njia ya chakula utakayokuja kuila baadaye. Haya ni mafunzo ya Mtume ambaye hautaki kwenda kinyume nayo. Allah, Inafikia mtu mimi kwa macho yangu namuona msikitini, Allahu Akbar, anakula muhogo shekh. Mwingine Allahu Akbar, chapati, Allahu Akbar, kitumbua, utakufa wewe. Fata mafunzo ya Mtume. Kuna vitu vilaini laini kama alivyotufunza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida nyingine Waislamu, tusi pamoja na kuharakia kufuturu, ni nafasi nzuri ambayo kama ulikuwa haujui, najua wengine wanajua au labda mtakuwa mmesahau, lakini tukumbushane. Waislamu, ni nafasi nzuri wakati utakapoona kwamba kumebaki dakika 2 adhana itoke, au basi hata adhana ikitoka au ule muda ukienea, yani pata faida, profite katika huyu muda wa kabla ya wewe kuchukua kile kitu kukiweka ndani ya kinywa, uanze kwanza uinue mikono umuombe Allah. Wallahi thumma wallahi, ile dua utakayoiomba pale, hata ingelikuwa ni ya dakika ndogo, ingelikuwa ni ya dakika ndogo, ile inajibiwa kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume. Anasema thalathatu da'awat, maombi aina tatu, mustajabati, yanajibiwa, la shaka fihinna, hayana shaka. Dada yangu, unaitaka mvuto, unaitaka mvuto, ndio nafasi ya kuomba mvuto, sio kwenda kuomba kwa mganga, kwa mwalimu. Wallahi na kuibia siri dada yangu, wakati unapotaka kufuturu, kabla haujaweka kitu kinywani, inua mikono, wallahi mwambie Mungu, nipe mvuto. Yani Mungu nisaidie, hata niko na lupua lukubwa, nina mwenye akiniona na kapua ni kadogo, wanione niko mzuri Mungu. Waislamu ndio kwa maana inafikia mtu anaweza kukuona kijana, wallahi una sura mbovu. Sura mbovu siko. Sura mbovu siko. Kuna sura nzuri na sura mbovu ziko. Sasa unanibishi. Sikiliza, kuna wakati mtu anampeleka mchumba wake, anampeleka mchumba kwenye familia, anamfikisha mchumba kwa shangazi. Shangazi, shangazi Maimuna ndio nimemleta, ndio mchumba mwenyewe huyu. Shangazi Maimuna anamtizama mchumba, anamchuna tu ule wakati mchumba yuko pale, anasubiri mtoke mzee wa kazi, afu unasikia tu cheko kwe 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 kwe. Sasa kama Alice, hivi huyu mtoto mwanamke ulimuona? Huyu mtoto mwanamke ile dua aliyoomba, Mungu nipe mvuto. Sasa akamletea mvuto kwa ule jamaa, alipomuona akaona hakuna ila huyu huyu. Tena huyu jamaa anaambia familia, kama mkulikubalia kumuoa huyu, bora tuhewani. Unamtizama mwanamke sura mbovu, lakini Mungu kampa mvuto. Ombeni mvuto wakati wa saumu zenu, ombeni kuolewa. Wakati mimi nashangaga hizi ndio dua zenyewe mnasahau sana kuomba, ile mnakwenda kuiomba kwa waganga, ndio wakati wa kuomba Mungu mume, Mungu mume, sio wakati wa kufanya upuuzi. Kwa hiyo hiyo ni faida, iprofite kabla haujaweka kitu kinywani. Wallahi, muombe Mwenyezi Mungu. Vijana na nyie pia kadhalika, mnahitaji kazi, mnahitaji wanawake wa kuishi nao. Hapo ndipo pa kumwomba Allah akupe kile ambacho unachokitaka. Hapo tumeshapata kwamba baada ya kupata furaha ya kwanza ambayo imechanganyika vyote hivyo, tunapata furaha ya pili, inda liqai rabbih. Wakati sasa huyu anakwenda kuonana na Mola wake, masha Allah, lazima atafurahi kwa ile saumu yake kutokana na malipo ambayo atakayopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha faida, ikiwa kama ndugu yangu Muislamu umekwisha pata kwamba saumu ina malipo yaliyokuwa makubwa, na Mtume akasema man fattara saima kana lahu mithlu ajrihi, yule atakayemfutarisha mwenye kufunga basi ana maanake atakuwa na mfano wa ujira ule. Yani mfano, ili bimithali yatadhihu almaqal, ni kwamba mfano waseme hivi, mwenye kufunga atakuwa na ujira wa milioni 1. Bimaana wewe uko na milioni 1 na ule ustaz, mbona unanitisha? Muda umeisha. Unanitisha shehe.
Bimaana wewe una ujira wa milioni 1, kisha yule ambaye ulimfutarisha na yeye ana ujira wa milioni 1, bimaana yeye ule ujira wake wa milioni 1 utabaki pale pale. Kisha wewe kama ulimfuturisha mtu mmoja, unafika unakuwa na ujira wa milioni ngapi? Milioni ngapi? Wakiwa watatu, nne, wakiwa watano. Basi sasa tizama ule mwenye maskini ya Mungu aliona hizo faida, akaamua kutoa 2,000, labda akajiwekea kawaida yake kila siku viguruwe vya faranga 2,000, akavikata vipande viwili viwili au vipande vitatu vitatu. Maskini ya Mungu kwa 2,000 zake anajikuta kama kapata ujira wa takriban watu, amewafuturisha watu takriban 40 au 20. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ndio mambo ya kuweza kujitahidi kuweza kuyafuata. Alafu jambo lingine ambalo ndugu zangu wa Kiislamu nitakalolitoa kama vile nasaha za ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya kusikiliza ujira wa kuweza kuwafuturisha ndugu zetu ambao ima wawe na uwezo au hawana uwezo, lakini kuhakikishe kama amekula futari ambayo umemfuturisha. Waislamu, siri kubwa ya kutaka mtu ufanye ibada na hasa ibada ya swala ya tarawih, wallahi jitahidi ndugu yangu, utakapokuwa uko unafuturu ile saa 12, kula kidogo tu, baada labda umekula ndizi, umekula tende, ukanywa maji, labda ukocha sasa, baada ya kuwa umeshalainisha tumbo, ukaja ukanywa vitumbua, ukala vitumbua, ukala chapati kidogo tu, alafu uhakikishe kwamba nitakapotoka sasa kusali njoo nije kula. Lakini haya ndugu zangu ya mtu unatoka msikitini unakwenda na nia mbovu, saumu ya leo imenikomesha na mimi nitaikomesha, unajikuta na kwamba haukuikomesha saumu, bali yenyewe ndio imekukomesha. Vipi? Mtu anakula, Waislamu, anakula tumbo linavimba kama ngoma, wallahi. Mtu anakaa sasa, tumbo limekaa linavimba, ananyoosha miguu kwenye msala. Hii tarawih leo kweli itaswaliwa kweli? Sasa unajipa shida yani. Na kweli ndio wale unawaonaga msikitini, salamu alaykum wa rahmatullah, baada ya rakaa mbili ameshaondoka. Kala sana, kuleni kidogo ili mpate nguvu za kuweza kufanya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa bil qadri kifayati ma'a salamati, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.